Hii ni ya kiburudani sana. Mimi naitwa Dylan, mjumbe wa burudani, nyuma ya kamera ni Justin Kasimba. Hapa nipo na Barkeliam. Of course kuna bonge la dude sasa hivi lina trend sana kupitia mitandao ya kijamii, hususan namna yeye ambavyo ameamua kuingia kwenye burudani ya kinamna yake. Ni mwana hip hop. Ametoka na ngoma moja kali sana ambayo anatoka kama chini hivi anaimba na vitu kama hivyo. Watu wengi wamempa sifa zake kutokana na ngoma hiyo kufanya vizuri. Nipo naye hapa kupiga naye story. Inakuwaje mwenyewe?
Sana sana.
Kama kaa.
Fresh.
Mzee wangu, muonekano unanitisha.
Yeah, na kitu nilichokuwa nakitaka ni hicho kwanza. Attention kidogo watu, si unajua lazima uje na vitu vya tofauti. Ndio maana nimetengeneza kitu kama hicho.
Sawa. Mimi nakufahamu kama Barkeliam, jina lako halisi ni nani?
Spiritual Kiongozi. Spiritual Kiongozi, ya ndio jina langu kabisa.
Wewe ni mtu wapi?
Mtu wa Iringa.
Okay. Idea ya kuja hivi ulitoa wapi? Kwa sababu ngoma yako ndio ambayo inafikiri inakufanya wewe uwe na muonekano huo, si ndio?
Yeah.
Idea ilitokea wapi mpaka ukaanza kuwa na muonekano huo?
Kwanza nakumbuka before kupata idea niliwaza kuja na kitu cha peke yangu ambacho sijakiona kwenye tasnia. So katika kupambana nitakuja na kitu gani, kabla sijapata idea ya kuwa kama zombie, nilipata idea kwamba video yangu inayofuata itakuwa nichimbiwe chini ya ardhi. Hivyo yani, lakini baadaye nikasema siwezi tu nikawa nimechimbiwa chini ya ardhi afu nikawa na sura yangu hiyo. Nilikuwa bado sijarekodi ile ngoma yangu niliyoiachia. So baada ya kurekodi ile ngoma nikaona kama ina relate, nimesema leo mzuka nafufuka, nikaona da, mbona kama natakiwa niwe na sura fulani. So hapo ndo ilipokuja idea sasa kwamba natakiwa nitengeneze muonekano fulani wa kizombi, itakuwa poa zaidi, kitu kama hicho.
Nimeona baadhi ya interview ambazo umekuwa ukifanya unapita na muonekano huu, hata mimi hapa nimekukamata na muonekano huu. Ni gharama kiasi gani ambayo unaitumia kila siku kuhakikisha kwamba una muonekano huu?
Kiukweli natumia gharama kidogo. Sema kidogo kinachoniokoa kwa sababu watu wengi washaniona na hii makeup, naweza kama sipo kwenye issue kama za interview na nini, naweza nikapita kawaida na mtu asijue kama ni mimi. Ila kila unaponiona nikiwa na hii makeup lazima nimetumia kama 100,000 hivi.
Unajua. 100,000.
Afu bahati mbaya sasa hii makeup haikai muda mrefu. Hii inakaa masaa 4, baada hapo inaharibika. Kwa hiyo kila ninavyoitengeneza natumia hiyo hela.
Gharama.
Yes.
Na mtu ambaye unamtengeneza unakuwa unatembea naye, kwa maana kwamba ikiharibika unapaka tena au inakuwaje?
No, navizia muda, kwa mfano kama sasa hivi ninavyokuja kwenye interview, so muda nimetoka kuitengeneza, nikishamaliza interview nitakaa tena fresh.
Sawa, moja kati ya kitu kikubwa ambacho ulifanya interview Wasafi pale ukakizungumzia ni hususan ni rappers wa Bongo. Ukifanya kitu kizuri wanakupongeza, lakini ukiwacheki kwa DM hawakujibu chochote, hawatoi reaction yoyote, hawakupi support kwenye hilo. Pengine baada ya Rosa Ree kuona vile labda naye akaamua kupost na kuambia kwamba umefanya kitu kizuri.
Yes.
Pointi yako ina maana gani? Kwa maana kwamba rappers hawakusupport na vitu kama hivyo. Baada ya yeye kusema yale, kuna hapo ambao wamekutafuta kusema kwamba dai itabidi tumsupport mwanetu.
Hiyo kwanza sikuimba tu pesa, ni kwamba inanihusu mimi, nimeimbia, yani nimeangalia udhaifu mara nyingi ambao unapatikana kwenye tasnia. Watu wengi sana ambao wapo level fulani huwa sio wepesi sana kusupport. So tu kwangu, yani wasanii wote ambao wanapambana, wanajitafuta, wanajua kwamba wanapitia ugumu kiasi gani. Mtu sometimes anaona kabisa hii ni talent, ana nafasi, anaweza kukushika mkono, lakini hafanyi hivyo. Kwa hiyo niliimba kwa ujumla. Na kuhusu Rosa Ree kuposti, before sijachia ngoma mimi niliwahi kuwa kwenye challenge ya Rosa Ree.
Okay.
Kwa hiyo najua ikaiposti kwa engo hiyo kwamba mimi ananichukulia kama msanii wake. Sema mkataba wetu tulikuwa unasema ni project moja tu. Kwa baada ya kukamilisha project yake kila mtu alimwacha akaendelea na mishe zake. Kwa sababu nimefanya kitu kikali, naona ameona asiishie hapo. Ngoja post appreciate. Yeah.
Hii inawezekana maswali kwa shabiki yako anajiuliza, rapa gani ulimcheki afa kakulia kabunyao?
Kiukweli hapana. Kiukweli hapana, kwa sababu mimi mwenyewe sio mpenzi sana wa collab. Mimi napenda sana watu wajue kitu changu ambacho nimejaliwa, yani kupitia mimi mwenyewe, sio kwa collab. Ila watu wengi ambao nawacheki muda mwingi ni watu wa kwenye media, kwa sababu ndo naamini wana nafasi, wanaweza kufanya nionekane. Watu wa kwenye media au mabrother tu wenye na ambao account zao zimeenda sana huko kwenye social network. Hivyo wao ndo watu ambao nawacheki sana. Nikiwacheki sana mabrother nao rap na nini, labda ni kutaka kama ushauri, ila sio collab au vipi, hapana. Yeah, kitu kama hicho.
Kukua hivi na kuonekana hivi haijawahi kuwa sababu ya mtu mwingine kusema kwamba mimi sitaki karibu na wewe kwa sababu unanitisha hivi ambavyo unaonekana?
Yeah, ipo.
Amekataa.
Ipo, sema baada ya muda watu wanazoea. Yeah, of course. Sema kibao tu nikienda watu wanakuwa na doubt kidogo, ila baada ya muda kadhaa wanajua tu ni issue za kiburudani.
Burudani.
Yes.
Msanii gani Bongo ambaye unamkubali na unatamani kufanya naye kazi?
Wasanii ni wengi sana nao wakubali.
Rap.
Kina Young Killer, Conboi, Young Lunya, ila kwenye generation yetu zaidi kuna watu unajua kila kitu wana muda wake. Kwa hiyo Ipo wazi tu sasa hivi ni kama upande wa kurap ni kama muda wa Young Lunya. Kwa hiyo Young Lunya naweza nikasema ni mtu ambaye nawish sana kufanya naye kazi. Zamani nilikuwa nawish kufanya kazi na Moni. Ashanipa nafasi, nimeshafanya naye ngoma yangu ya nyuma inaitwa Move On Remix. Lakini kwa sasa hivi mtu anayewish sana ni Young Lunya labda.
Lunya.
Yeah, Conboi, watu kama
Sasa hivi hapa ulipo unatamani ufike wapi? Level zako ambazo umeziweka sasa hivi, mipango yako ikoje kuelekea kufika mbali zaidi? Kwa sababu kuna baadhi washakujua, washakufahamu kutokana na ngoma yako hiyo, muonekano wako. Unatamani ufike wapi? Umejipanga vipi ku challenge na game hii?
Ujue sehemu yote ili uweze kufanikiwa lazima ujue changamoto zake kwanza. Kwa hiyo nazijua vizuri changamoto za game, ndio maana navumilia. Kuna muda nakutana na mambo makubwa na wish, natamani hata kulia, ila nasema haiwezekani, lazima nikaze kwa sababu na malengo. So kitu ambacho mimi naweza kuambia tu watu sasa hivi mipango yangu ni mikubwa sana, ila waendelee kunisupport kwa sababu licha kuwa sina management, ila nimejitahidi kupangilia kazi zangu kwamba hii tu itavyopungua moto kidogo naachia ngoma nyingine. Ya kitu kama hicho.
Tupe ladha kidogo ya ngoma yako hiyo.
Yeah. Ni vile nimekaa nikatathmini, nikacheck game linavyokwenda amin, nagundua ipo siku sitapandisha milima tu, mimi nitapandisha mpaka mashetani. Hawa wana wanapata nafasi, hakuna cha maana wanachofanya zaidi ya mivimbo na madem. Tunaujua tunazikwa, mzuka na fufuka na kuja kuadabisha kila sehemu. Nani anaweza nirudisha nilipotoka shasota staki? Nani anaweza nikatisha tamaa kwa magumu nilopita mpaka leo? Nani? Nani anaweza niletea hadithi za sungura na fisi kazini? Nani? Nani anaziba irotobo ambalo tunashindwa kutoboa? Nani? Leo nimechafuka kinoma, leo na wakanda kama dona, leo na washona, leo nimekuja kwa habari marapa bovu kwa jume nakuja kama ukoma. Sometime taki kwa mnyonge, wanakona fara kama vile panya, wanakufanya wanachotaka. Mwanangu akikuletea usiku alete mchana, na ubaya ubaya roho mbaya inalipa, alokuambia ilipi alikudanganya. Mimi nasikia huo msemo aliropoka mzee mpira kiwabuza kwa mama kibonge, ukiwapa ngoma utasikia una kitwe, utafika mbali mwisho wana za machaka, ukipiga simu zako wanazikata. Hao my brother ni utata, ye Bushman Barkeliam.
Nani huyo? Huyu nani huyo?
Ah, my brother tu.
Toe support uongo.
Watu wa support, wasikunje sana ya.
Okay. Anayekutazama mwambie chochote kile ambacho anataka kufahamu.
Sina cha kuambia zaidi ya kuomba wa support sana, wa stream ngoma zangu zinapatikana kwenye digital platform zote, wa follow kwenye mitandao yangu ya kijamii Barkeliam Bushman inapatikana hivyo, yes.
Au sio? Nisikuchoshe bwana. Endelea na harakati au vipi?
Okay.
Mapembo Cargo, mfalme wa bahari. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China na kuja Tanzania na ukanda wote wa Afrika ya Mashariki. Wanakuletea mizigo ndani ya siku 28 tu. Hawana mambo mengi. Watafute hawa ili kusafirisha mizigo yako kutoka China kuja Tanzania, lakini pia ukanda wa Afrika ya Mashariki. Nimetoka kuzungumza na Bakari Hamu ambaye ni msanii wa hip hop na umesikia ladha ambayo amekupa hapo kupitia namna yake ambavyo amekuwa akichana. Kikubwa ambacho anaomba kwake ni support. Kama shabiki yake, kama ni mtu ambaye unapenda hip hop, msupport yeye ili kupata burudani kutoka kwake. Asante, endelea kufuatilia Mpenja TV. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Nyuma ya kamera ni Justin Kasimba. Asante.